Lakini pia niwashukuru wageni wetu kama ilivyosema mwanzo kwamba mmekuja kutupa faraja, nasi tunawashukuru. Ndugu zangu, nimalizie. Nilikuwa na hotuba kubwa lakini yote yalishasemwa, sio ni haja ya kurudia. Sasa nimalizie kwa kuungana na Mheshimiwa Spika kurudia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kurudia katika kitabu cha Isaya sura 41 yale maneno aliyoyasema kwamba kweli tumetokewa na tulilotokewa, lakini Mungu hatatuacha. Tuendelee kumwelekea Mungu naye atatushika mkono tuende vile tulivyojipanga. Ndugu zangu, leo hii tunahitimisha, tunakwenda kumpumzisha baba, tunakwenda kumpumzisha shujaa, tunakwenda kumpumzisha jemedari wetu. Tumuombee pumziko la amani na amani ya milele. Nachotaka kuambia Watanzania, Dr. John Pombe Magufuli ameitwa na Mungu na ameitika, na leo tunakwenda kumstiri. Tunachokwenda kukistiri ni kiwiliwili chake tu, lakini maono, mikakati na falsafa yake ya hapa ni kazi tu itaendelea kuwepo na tutaendelea kuifanyia kazi. Niwaombe sana watu wote tunaotoa huduma kwa wananchi serikalini, lakini pia taasisi binafsi na hata viongozi wa dini, twende tukaoneshe mshikamano, tukaoneshe ushirikiano, tukaoneshe upendo kwa taifa letu. Kama kuna muda tunatakiwa kuonesha upendo kwa taifa letu ni muda huu ambapo tumeondokewa na mtu wetu, jemedari wetu, basi tusiumbe na tusiliumbishe taifa. Twendeni tukaoneshe upendo, tukaoneshe mshikamano, twendeni tukaliendeleze taifa la Tanzania. Nimalizie kwa kusema raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Mungu ibariki familia hayati Rais Dr. Joseph Magufuli. Mungu tubariki Watanzania wote, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.